Kizinga, kwa taarifa ambazo tuko zimetufikia kwa hivi sasa ni kwamba ngao ya jamii huenda ikachezwa isichezwe kama awali ilivyokuwa inachezwa kwa timu nne katika mashindano yale, bali timu mbili tu ndizo zitakazokutana, na timu mbili hizo Young Africa, Simba Sports Club ndio mshindi wa pili.
Huyo atakayekuwa amepanga hiyo ratiba hawataki mema ndugu zetu. Sawa, itakuwa ni vizuri kama ni kutokana na ratiba, kwa sababu ratiba kweli imebana, michuano ya chani, umeelewa, maandalizi pia vile vile. Kama itakuwa ni mchezo mmoja, sisi tutasema sawa, sababu sisi ndio mabingwa, tutajua atakayekuja yoyote tutaruka naye. Kama atakuwa Simba itakuwa vizuri, tena tuwapime umri, tena itakuwa ni vizuri sana zaidi, kwa sababu wao wako nafasi ya 5 barani Afrika, sisi tuko nafasi ya 12, kwa hiyo tutajipima ubavu kutoka kwao.
Yaani nyinyi mnaenda kujipima kwa Simba au Simba wanajipima kwenu?
Sisi ndo tunajipima kwao. Wao si ndo wakubwa?
Unaongea huku unacheka Kizinga. Kuna nini?
Cheka kwa dharau.
Nini unakiona kwa?
Nachokiona tunakwenda kujipima sisi kwa kaka zetu, kujipima ubavu.
Yaani umekubali ni kaka zenu.
Kaka zetu.
Leo Kizinga unakubali?
Yaani mtu unayempiga mara 5 mfululizo, hapo unataka kwenda kujipima ubavu. Sisi tulituma maombi wakakataa. Sasa kupitia mwenye sauti yake tunaamini atatukutanisha. Sisi sio milima Sana.
Nyie mnamtaka.
Share sikwambie mtu, miongoni mwa watu ambao mimi nasikia raha sana tukiwapiga ni Simba, na tukikutana sasa hivi mwana Yanga yoyote duniani anapojua kuna mechi ya sisi na Simba, basi anakuwa hana shaka. Yaani tunasema Waarabu, sisi tunasema la mashaka fihi, katika mchezo huo tukakutana na Simba.
Ukiwa una maana gani?
Yaani kwamba hakuna mashaka ndani yake. Yaani tunapocheza na Simba hatuna mashaka ndani yao, sababu tunajua tunakwenda kukutana na kibaka wetu, tunapiga tunavyojisikia.
Bwana, wako Misri kule na wanafanya mechi za indoor na wanatuonyesha maajabu.
Na hapa ndo utakapoona utofauti wa Dar es Salaam Young Africans na wao. Yanga haikwenda pre-season yoyote, ilikuwa Avic Town. Wao walisafiri wakaenda Misri, walivyorudi wamechapika mara 3. Uongo? Safari hii tena wanakwenda Misri. Unakwenda Misri, unakwenda kufanya nini?
Fanya pre-season.
Kwani msimu ule ulienda wapi? Na ukarudi ukachapika. Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya wanajua wao wanakwenda kufanya nini. Lakini sioni sababu ya wao kwenda huko. Sababu wanaenda wakirudi hakuna chochote, wanafikia kichapo tu. Sababu hata hizi safari hii wakija. Sababu naona nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans alichokifanya yeye ni kuboresha kikosi. First 11 ya Yanga ambayo imecheza na Simba ameondoka mchezaji mmoja. Kwa hiyo timu tunayo, tumejazia jazia nyama. Wao timu hawana, wamevunja takriban wachezaji 10. She Yanga hii Shabalala bado hajaanza kazi. Sio, umeelewa? Shabalala bado hajaanza kazi. Wachezaji wengine hawajaja, mtu anakufa chuma tatu ugenini na anachukua kabisa na kikombe anakuja nacho. Umati wa mamilioni ya Wanyarwanda wamekaa, wanaishangilia, mtu akipiga chenga mtu wa kwao wanashangilia, lakini wanachapika tatu. Wakimwangalia Pacome Zouzoua anatamani aumie apate injury akae nje. Yanga, Yanga we.
Lakini nao pia wanawataka bwana. Bajaber nadhani aishasikika akisema kwamba anaitamani sana dabi.
Achana na yeye. Top scorer wa magoli wa NBC alisema tulikuwa tuna hamu sana na hii mechi. Uongo? We shahidi, Jean Charles Ahoua kusema. Alisema kwamba tuna hamu sana na hii mechi, tulikuwa tunaitamani sana hii mechi, lakini matamanio yake yalishia wapi? Kwa hata yeye anaweza kaungana na kina Jean Charles Ahoua kuitamani mechi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mwisho wa siku tamaa zake zitamponza. Kwa Yanga hii ukiitamani, umeuponza. Umeuponza. Wallahi lazima umeuponza.
Wewe kwa namna ambavyo unawatazama bado unatia mashaka kwenye mechi ya dabi, huenda wasiwape changamoto kubwa.
Hakuna changamoto kwa timu yao hiyo. She, timu ambayo ilikuwa ni bora ni ile timu ya wachezaji ambao wengi wameondoka. Si umeelewa? Una timu ambayo imefika fainali michuano ya shirikisho. Una timu ambayo imemaliza kwenye msimu wa ligi nafasi ya pili, wakati msimu ulioisha ule kule walishia nafasi ya tatu, wamepanda mpaka nafasi ya pili, tena nafasi ya pili yenyewe wameipata dakika 45 za kipindi cha pili. Ndio wanakuja kupoteza mchezo. Hii ni timu bora, lakini ndani ya hiyo timu bora yote imevunjwa. Si umeelewa? Wachezaji wengi wameondoka ambao walikuwa ni first 11 ya timu. Wewe unaleta wachezaji ingizo jipya, unakuja kujenga timu. Simba wanakuja kujenga timu tena upya, kutafuta muunganiko upya. Sisi tunakuja kuboresha, kuimarisha, kujazia jazia nyama. Si umenielewa? Kwa ndio hivyo. Na waona tena wakichapika kwa mara nyingine. Na hili kawaambie Watanzania, maoni yangu mimi watakuja kunikumbuka baadaye. Naiona Simba ikimaliza msimu ujao nafasi ya tatu. Na waona Azam wakija moto sana, Ibenge ana uchu sana. Simba nafasi ya tatu msimu ujao.
Nafasi ya tatu kama umewapeleka mbali sana.
Nafasi ya tatu, nafasi ya tatu. Kwa timu hii ambayo nimeiona.
Timu ambayo nimeona na post post vigoli goli ya wale waogeleaji. Wale waogeleaji.
Wewe muogopi Jonathan Sowah ashaanza kufanya balaa lake huko pre-season.
Sowah mchezaji wa kawaida sana. Yaani miongoni mwa wachezaji ambao mimi sina mashaka nao ni Jonathan Sowah. Sababu sio mchezaji mgeni kwenye macho ya mabeki wa Yanga. Ameshakutana na wana Yanga sana, tumeshakutana naye sana. Umeelewa? Ni mchezaji wa kawaida sana sana. Umekutana naye amefanya nini?
Wapo wamba wengine wakina Mohamed Bajaber wanafanya balaa lao nalo huko.
Goli aliyofunga Jabiri hata wewe unafunga kwenye eneo la kati pale. Mzigo umemdondokea tu ghafla.
Yaani hata mimi nafunga kizinga.
Yaani ile piga nikupiga ndani ya katikati pale mtu ameweka. Hata wewe unaweka ile. Mimi mwenyewe naweka ile pale. Ile goli. Mchezaji gani yule she? Hao wote majina hayo subirini. Huwezi kupewa wachezaji wa bure kutoka Mamelodi, wachezaji wawili umepewa. Hawana namba miaka miwili. Umepewa wewe afu unatuletea sisi. Yaani yule Rushaina beki wa Simba aje akamkabe boye.
Kombe Zouzoua.
Aje amkabe Pacome Zouzoua. Yaani Rushaina kabisa Manara yule aje amkabe Pacome Zouzoua.
Unakosea mpira heshima.
Aje ndio nakwambia.
Captain unaokosea heshima.
Nisikilize. Huwezi ukawa wewe umevaa hereni zako umepaka lipstick si lip shine, afu uje umkabe boye, uje umkabe Pacome Zouzoua. Uheshimu mpira she. Amebarikiwa miguu yote, ana ubongo mguuni na kichwani. Anafanya matumizi makubwa sana uwanjani ya akili kuliko mwili na miguu. Afu wewe uje umweke beki kama yule. Mimi nakwambia, muombe Mungu akupe uhai. Yule pale atageuzwa kama viazi kwenye karai.
Atageuzwa?
Huyo Rushaina atageuzwa kama viazi kwenye karai. Mimi nakwambia, Pacome Zouzoua atoke pale. Kama wale waliokuwepo Clement Mzize alikuwa anafanya anavyotaka, Pacome anafanya anavyotaka. Hao waliokuja kina nani?
Nabi Kamara.
Wa kawaida.
Pia wanaweza sana kuficha mali.
Hawezi kuficha mali mbele ya watu wenye wanaojua mpira she.
Panda na inashuka.
Wana Yanga wanalipia tofali la ubingwa, wanaletewa vitu mali. Afu wewe uje ufanye nini? Eh? Tuletea watu gani hao wa kawaida sana hao?
Captain unachukua poa sana, unachukulia poa sana.
Kwa sababu nawaweza, na wamudu. Niambie mwana Simba gani anaweza akasimama na mimi hapa akazungumza kwa kujiamini? Ana nini? Mbele yangu mimi ana nini? Mimi nina vikombe sasa hivi vishafika sijui 7 sijui 6. Umeelewa? Navyo kabatini. Kabati limejaa. Na sasa hivi nasikia kuna fundi anatengeneza kabati lingine la kuongeza.
Yaani anatengeneza pale Jangwani.
Makabati yamejaa sasa nafanyaje? Vikombe vingine inabidi viende mkoani. Wana Yanga wakavishike. Umeelewa? Sasa yeye unaniletea nani? Ana nini huyu? Mimi ninajiamini kwa sababu Simba nimemgonga mara nyingi. Najiamini, niko vizuri. Wewe mwana Simba njoo uniambie umepata nini?
Msimu huu wameenda kuandaa na wenyewe jeshi lao kwa ajili ya kumwangamiza Yanga Afrika.
Yaani Yaani mnakwenda kutafuta, alafu mimi narudi na mali, wewe unarudi mikono mitupu, alafu useme una nini? Unanitambia nini? Huna lolote la kunitambia. Wa kawaida sana, wepesi hawa.
Ngao ya jamii anakutaka.
Sawa, kama ananitaka nitampa.
Utampa? Shukrani.
Mchapa nao.